Yes, it's another time tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Coca-Cola na mashefu ambao wanatupa right now. Feel good, feel amazing, feel on top of the world muda huu baada ya kuonja Coke yako ya baridi. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Follow me on Instagram, natumia Susan Bena TZ. Lakini bwana, leo tumekuandalia mastori mab.
Of course, usipitwe na stories zote kutoka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kajala anafunguka juu ya kutumika vibaya na watu maarufu wa kiume.
Saidia kuniambia labda sijajua ameimbaje kwa sababu sijui hiyo nyimbo. Hata msanii mwenyewe simjui ni nani.
At the same time, Waso Wiso na Manfongo wanatupiana maneno makali kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Wapambane, waache maneno maneno, wapambane, Manifongo wafike.
Maneno kaumbiwa binadamu na lawama kaumbiwa binadamu.
DJ Choka naye pia kamblock Chidi Benz.
Chidi Benz lakini nimekublock kote.
Umemblock Chidi Benz?
Eh, nimemblock kote.
Stories zote hizo nazo kwenye ENEWZ muda huu kwenye KKM leo.
Kutoka katika mitandao leo mabodaboda ametake over. Hivi sasa sielewi ilikuwaje.
Kuna clip ambayo inasambaa right now iko online na inamuhusu of course askari ambaye anawaangalia mabodaboda wakizinguana, na uamuzi ambao huyo askari anaufanya ni kitu ambacho of course kimefurahisha watu wengi, umeshanielewa.
Traffic.
Mwenzie kavaa kofia, ona kakimbia. Kakimbia afu na trafiki hana hata habari. Yaani huyu anawasha
Ngumi
awache pikipiki sasa akimbie au mwenzie kakimbia.
anamfuata, anamfuata, cheki.
Ya bana, tunapewa nguvu za kutosha muda huu na Coca-Cola. Of course, onja msisimuko wa Coca-Cola kwenye ENEWZ. Leo kwenye ENEWZ Shortback tuna go way back in them days na kuangalia kauli ambayo aliitoa Barnaba Boy, of course akiwaponda na kuwa challenge baadhi ya wasanii ambao walitoka kutoka kwenye Tanzania House of Talent THT na baadaye kushindwa kuendeleza career zao za muziki au kushindwa kujiendeleza wao wenyewe kama ambavyo amefanya yeye mwenyewe.
Tuko na Barnaba Boy.
Ana studio High Table Sounds, ashaye kusajili wasanii, ashaye kuwapa kazi maproducer.
Na bado.
Kwa Barnaba kusema kweli ameendelea. Leo kwenye ENEWZ Shortback tuko na Barnaba Boy.
Nilimpenda miaka 9, penzi la miezi 6 likakatiza upendo, chuki akazidisha na kuyahamisha malengo.
Hii ni ENEWZ Short Back, Septemba 21 mwaka 2016. Msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa na ngoma yake ya mapenzi Jeneza, Barnaba Classic, aliwaponda wasanii walioshindwa kufanya vizuri baada ya kutoka jumba la vipaji Tanzania House of Talent THT na kusema kuwa wao ni wapumbavu. Barnaba ni mmoja wa wasanii waliokuwa THT na kutoka na hadi sasa anafanya vizuri licha ya kuwepo dhana kwamba msanii akijitoa THT anakuwa hawezi tena kuendelea na muziki na kufanikiwa. ENEWZ ilimtafuta Barnaba na kuzungumza naye kuhusiana na hilo, na Barnaba alisema kuwa hao waliofeli ni wapumbavu kwa sababu THT ni sehemu nzuri ambayo inawatoa wasanii wengi kama yeye, Linah Sanga, Mwasit Almas na wengine, na mpaka sasa bado wanafanya vizuri, hivyo yeye anawaona hao walioshindwa hawajielewi tu.
Wajanja waliovuna msingi wa THT. THT ni tunda, THT ni mti ambao unazaa matunda mazuri ambayo yanaendelea kulika na watu ambao wastaarabu. Lakini wababu ambao wana shukrani ndio maana wanapotea. Wengi waliondoka kwa jealous na kwa upumbavu na kutokuthamini shukrani wameyumba.
Hii ni ENEWZ Short Back. You can call me Mtaki Gamba.
Na, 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 na. Hey! Yatakwisha hizo nyodo za kupostia na Instagram, yatapita mara Snapchat, mara Facebook, natasahau.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, leo tuko na Kajala Masanja ndani ya ENEWZ. Bwana, Kajala amekutana na skendo moja hivi kwamba yeye amekuwa ni mtu wa kuwapa kiki tu wasanii mbalimbali, afu wanajiegesha nini, si niko na Kajala bwana. Afu ndio hivyo nishatoka yani.
Yes. Ye mwenyewe Kajala anasema kwamba anatumika, of course anatumika kama kiki, anatumika na wasanii au unaweza kusema kijana yoyote maarufu wa kiume ambao anataka umaarufu zaidi anaweza katumia jina na kiki la Kajala kutoka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
TV, anafunguka juu ya hilo, lakini pia hivi karibuni alitajwa kwenye rekodi ya rapper Pire MC, anafunguka juu ya hiyo rekodi kama ameisikia na kama anamjua Pire MC. Lakini kama unakumbuka pia tulishia kuzungumza kuhusiana na Kajala na Country Boy, na tulizungumza na Country Boy, alituambia kwamba eti Kajala na yeye ni sawa na mama na mtoto wake. So tunazungumza na Kajala leo atuambie.
No, naomba nisaidie kuniambia labda sijajua ameimbaje kwa sababu sijui hiyo nyimbo. Hata msanii mwenyewe simjui ni nani.
PMC ni msanii wa hip hop, ndugu yangu anamjua watu wa Viringi huko.
Ameimbaje?
Nyimbo yake aloimba ni
Nikaona bora moyo niweke kwa Kajala, siku nzima haonekani kumwona mida ya kulala. Kutwa kwa mashosti Mwenge, Sinza na Mbagala, na nacho nikera ni kupigwa pigwa na mafala.
Hiyo nyimbo imetoka lini?
ina kama wiki hivi sasa.
Mpaka leo sijaambiwa. Yaani kitu kikitokea tu siku hiyo hiyo, iwe usiku asubuhi, mimi nitakuta WhatsApp, nitakuta DM, nitakuta nini. Kwa mpaka sasa sijasikia, basi labda hiyo nyimbo itakuwa imeishia kimanzichana.
Kama utasikia kama lolote utalifanya, sisi tutakufuatilia kwenye page yako, tutaona tu dada kama utakuwa ume mind.
Hamna neno, hamna neno.
Vipi Country Boy mzima lakini?
Mzima, mzima sana.
Yuko wapi sasa?
Nadhani ni mzima kwa sababu mi Country, yani watu wanaichukulia kitofauti. Country mimi ni mtoto wangu. Yani Country siku zote hata mimi ananiita Kajala, ananiita mama. Nyimbo yake ya kwanza kabisa kurekodi yeye ni kutoka redioni, mimi ndo nilimpeleka kwa Rama nikamlipia na akafanya. Kwa hiyo yani hivyo vitu vingine wanavyoongea, yani wanapoteza tu muda. Yeah.
Watu labda pengine macho yaliwatoka siku ile kwenye Bibo King.
Kwenye ya labda hiyo kwa sababu wewe mimi namchukulia kama mtoto wangu, kumshika mkono au kuingia naye ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo yani mtu utakuwa unaogopa hata kutembea na ndugu zako kufanya nini, eti utaambiwa mtu fulani unatembea. Kwa hiyo utatembea na watu wangapi hapa duniani?
Alright, shout sana kwa Coca-Cola kwa kutupa mashavu ya kutosha kabisa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tukamatiki wala tushikiki, especially ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha na wewe unapata koku yako ya baridi waso wiso ndani ya ENEWZ.
Yes, huyu alikuwa ni manager wa Manifongo hivi karibuni, lakini Manifongo kwa sasa amerudi tena chini ya usimamizi wa G-Maker, ndo manager aliyemtoa kimuziki Manifongo. Wasowiso, Manifongo na G-Maker kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. G-Maker anasema hivi karibuni alimtimua Wasowiso of course baada ya kuona kama anamzingua hivi msanii ambaye yeye amemtoa na kurudi kwenye kiti chake. At the same time Wasowiso anakanusha baadhi ya issues ambazo G-Maker alizisema, ikiwa ni kumtuma wapeleke watoto airport.
Eti airport, really?
Da, ewe Wasowiso pia anasema kwamba miongoni mwa issues ambazo zimemfanya yeye akae mbali na Manifongo kama meneja ni kutokana na utoto wa msanii Manifongo. Tunaye kwenye interview Wasowiso pamoja na Manifongo.
Yaani mimi najimiaka mara mwisho kukutana hata sikumbuki lini. Yaani hata yani labda anipigaga simu wewe inakuwaje fresh, lakini kufanya chochote kile tokea tuna miezi zaidi ya miezi 5 mimi najimeka. Hatuna ukaribu tena, kila mtu anafanya habari zake.
Habari zake zipi baba?
Habari zake, mimi niko huku kwenye kampuni yetu, yeye wana mambo yao Makers Entertainment hivyo, sisi tuko huku Exa Film Company.
Bwana huko tena na Manifongo?
Manifongo nimeachana naye mwezi wa 3.
Bwana we.
Bwana, tokea popcorn imetoka haijafika hata Chalinze mzee.
Unasema?
Popcorn haijafika hata Chalinze mzee, tokea popcorn yao ile si Makers Entertainment. Yeah, ni Makers Entertainment.
Na taarifa ambazo tunazo bwana Meka kama amekutuliza hivi.
Mimi mwenyewe nilijitoa. Ile project ya wao na Ben Pol walitaka tufanye wote, mimi nikasema siwezi, napumzika kwanza. Nikakaa chini tukadiscuss na Ivan, tukasema kuna vitu tufanye hiki na hiki hiki na hiki, kwa sababu Ivan ni mtu ambaye anafanya naye kazi tokea project ya Safi ile. Ivan alishiriki pia. Tukakaa chini tukasema tufungue kampuni hii na hii na hii. Mimi nikasema Manifongo siwezi kufanya naye kazi. Wakanipigia simu nikasema siwezi, nikaa sipokee simu zake.
Sababu
Kitu ambacho kilichotokea mimi hapa, Manifongo ana utoto. Manifongo ana utoto na bado hajakuwa, ndio maana kila siku nasikia Manifongo anagombana na huyu, anagombana na huyu, anagombana na huyu. Inabidi kama ingeweza kuanzishwa rehab ya wasanii ambao wanakuwa wakubwa wanaoshuka ghafla, ingeonyesha rehab yao ingekuwa vizuri, kwa sababu wanakuwa na matatizo ni wachache ambao wanaweza kumaintain, wakapata majina makubwa afu wakaweza kumaintain na kusikiliza watu wanachotaka, kwa sababu watu wamemfanyia awe mkubwa. Ya Manifongo hilo tu, utoto na kutosikiliza, kwa sababu anajiona tayari ashakuwa Manifongo, wakati sisi ndio tumemfanya awe Manifongo. Manifongo nachoweza kumshauri management ya Makers Entertainment. Unajua Makers ina ni G-Maker, kwa sababu mara kwanza tulikuwa ni mimi na G-Maker na Manifongo. Maana sasa kabakia G-Maker mwenyewe. Alafu mimi ndio nilikuwa niko front ya mbele. Cha msingi ni wapambane. Wapambane. Waache maneno maneno, wapambane, Manifongo wafike, wa invest, wafanye promotion kubwa.
Hivyo tu mimi nawashauri wafanye hivyo, lakini isipokuwa hivyo nyimbo haitafika Chalinze tena.
Unacheka chambiwa kweli, unacheka cheka, unacheka. Sio poa kujifanya mjuaji, sio poa. Kamkubwa Meka yeye ndo kaamua, kasema mimi namtaka msanii wangu nifanye naye kazi. Na kama mara kwanza tulipishana kauli, sasa hivi tumerekebisha mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo mimi namtaka msanii wangu, mimi nitajua nitaitengeneza vipi Mekazi yangu Entertainment. Kwa hiyo mambo ya Wasowiso sijui na sijapigana naye simu hata siku moja na sikumbuki, yani tangia tulivyoachana mimi na yeye tulivyokutana na Jimeka, kwa sababu mimi ni mshauri. Nilimwambia twende kwa Jimeka. Kazi tunapopiga hela inapatikana, lakini hela inapopatikana inabidi tuitengeneze hela. Na hela inapokuja due mwenyewe ukiangalia hela inafika kweli, lakini hela sasa inabidi sasa nigharamie video, umeona eh? Hela ya kwangu mimi, kwa sababu mimi ndo ninaipiga show, natoa hela nagharamia video, nikishagharamia video natoa hela tena, inabidi ngoma iende location kubwa, natoa tena hela tena, inabidi sijui niwazingatie watu. Kwa mwisho wa siku nakopo hela ndio napata, lakini nakopo hainikizi katika mahitaji yangu. Nikamwambia tumtafute bosi au tumrudie Jimeka tuongee naye vizuri, kwa sababu hata mtu anaishi na mkeo ndani ya nyumba anagombana, itakopo sisi na Jimeka. Yeye akanikubalia, lakini mwisho wa siku akawa kama anachekecha chekecha. Kwa basi mimi na hatujawasiliana tena hadi mwisho wa leo. Kwa unavyoniambia kwamba anasema mimi akili zangu za kitoto hapo mimi nakuwa hata sielewi, yani bado sijui.
Unamwambia nini kwenye kauli hiyo?
Maneno kaumbiwa binadamu na lawama kaumbiwa binadamu. Na kadri unavyozidi kuishi na binadamu kila siku unajifundisha mengi. Kwa hiyo nitazidi kujifundisha mengi. Yeah.
Sio poa, we rafiki mchomaji, sio poa. Sio poa kujifanya mjuaji, sio poa. Sio poa, we rafiki mchomaji, sio poa.
Nikwambie tu kwamba hivi karibuni bwana Chidi Benz alisemaga kwamba anafanya collab au anategemea kufanya collab yeye pamoja na Tupac. Alafu baadhi ya wasanii design kama wakawa wamebaini kitendo hicho cha yeye kusema hivyo. Mmoja wapo alikuwa Madee, alafu Chidi Benz naye akampona akamwambia design kama mbona wewe mbea sana isema unanifuatilia. Lakini mtu mwingine ambaye alizungumzia swala hilo alikuwa ni DJ Choka ambaye alitumia ukurasa wake wa Instagram akachora vikatuni fulani hivi kama kumchoresha fulani hivi Chidi Benz. Sasa basi leo tuko na DJ Choka ndani ya ENEWZ.
Yes, Choka anafunguka na kusema kwamba point ya yeye kupost ile katuni kuhusiana na Chidi Benz ilikuwa ni kumpa promo tu kuendelea kukikisha kiki ambalo alianzisha mwenyewe la kufanya kolabo na Tupac, lakini kwa sasa amemtia bonge moja la block.
La block.
At the same time DJ Choka amerudi kwenye ile misingi yake ya kufanya ngoma na wasanii tofauti wa hip hop, rap na bongo flavor Tanzania. Anazungumzia zawadi kubwa aliyopewa na Izo Business, Izo Biashara kwenye ENEWZ muda huu.
Nilikuwa namsaidia kumpa promo tu kwamba jamani, unajua kuna promo aina tofauti. Sio kila siku promo sijui mtu kapigana, sio kafanyaje. Nilikuwa namsaidia kumpa promo Chidi Benz, lakini nimekublock kote.
Umemblock Chidi Benz?
Nimeblock kote. Chidi nimekublock.
Kwa nini?
Unajua kati yeye anavyofanya vile vitu alafu mimi sikupenda alivyonichukulia vile, kwa sababu ni kwamba mimi nimetoa kitu kiko YouTube kilikuwa kimeshapata viewers si 2000 na kwa hiyo mimi kitendo cha kuweka labda na kumweka yule mtoto, yeye akachukulia labda nimemdisi au nimetumwa. Mimi sijatumwa Chidi. Mimi nimefanya vile kwa kitu kilichonichekesha kusema una track na Tupac. Alafu ndio maana nikaweka kale katoto kwamba kicheko. Kwa hiyo kama wewe ulichukulia vibaya ukanielewa vibaya, whatever man. Mimi nilikuwa nakupa promo, elewa.
Na unatuambia umeshamblock sio?
Nimempa promo na nimemblock. Kwa hiyo ili punguza kidogo, kwa sababu mimi na yeye unajua ukitaka dawa kumkwepa mtu msigombane, au labda yeye ukiona anakuzidi kuzingua, block kwanza au mkwepe. Acha kwanza hadi akitulia vizuri ndo. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia ndugu yangu, kama utakuwa unanitizama, mimi ninapatikana kokote tu, kama ulikuwa umeshasema hapa kwenye hii kipaza kwamba nini, alafu mimi sio mdogo wako, mimi ni mshikaji wako. Kwa hiyo ina maana tukianza kuweka sasa tumezaliwa lini miaka, tutakutana sasa tumekaa ushikaji, sio mdogo wako. Naomba ulielewe hilo. Na kukwepa kwa sababu Staki ile, utakuwa bado na mauzi au watu uliokaa nao wakwambie kwamba jamaa na kunini, lakini mimi nilikuwa nafanya vile, sijibizana wewe, naweka kale katoto kacheke kwa ajili ya promo. Kama hujapata viewers tena YouTube ya video, basi tena ndugu yangu, mimi promo yangu iliishia pale kama ndugu yako, sio mdogo wako.
Unasema?
Promo yangu iliishia pale kama ndugu yako, sio mdogo wako.
Ni DJ Choka aka Mr. Appetite. Pamoja we can, pamoja we gonna make it happen. We go party!
DJ Choka featuring Izzo Business na Godzilla. So wimbo ulikuwa wa Izzo, kwa hiyo alinipa zawadi kwa ajili ya kupona maradhi ya TB na kurudi salama uraiani. Kwa hiyo gari limerudi barabarani nikapewa zawadi. So bless up to Izzo. Wiki mbili zijazo videos. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila jambo, nashukuru kwa kila pumzi na upumua.
Hizo amekuwa amekutunuku, tunasema amekupa. Ni kama zawadi yake kurudi kwenye hali yako imekuwa fresh sasa hivi. Choka huyu hapa nini? Vitu vingine kama hivyo. Na Godzilla ametokea wapi?
Sasa nimekuta wimbo uliorekodiwa 2014. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Godzilla hizo alifanya collab na Godzilla. Kwa hiyo inamaanisha wimbo kama nilivyokuta, nilivyoupenda, nikauomba, nikapewa baraka zote, ndio huo na mimi nimewapa wananchi bure. Ndio maana sitaki kuweka kwenye sehemu yote ya kununua huu wimbo, nataka wote kwanza yani mjue kwamba kuna project nyuma inakuja. Kwa hiyo project zangu zinakuja, kwa hiyo hiyo ni kama utangulizo. Niko na Uppress Music kwa Dupi, producer Dupi. Bless up, wanibariki, wafanye dedication kwenye East Africa Radio na kote, video ikija basi tupeane ugali kidogo, project iendelee.
Ni DJ Choka aka Mr. Appetite. Pamoja we can, pamoja we gonna make it happen. We go party!
Yes, bana, tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Tuko power muda huu na Coca-Cola. It's time for your favorite segment, right?
Yes, ni time ya cheche. Ni msanii gani ambaye wewe hupendi kuwa muonekano wake? Nay wa Mitego anavaa suruali iko humu, tunaona boxer na nini.
Mlegezo wa Nay wa Mitego ni next level. But anyway, mwisho wa siku unakutana na comments kama hizo pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wanaume kuvaa hereni, cheni kubwa, kutoboa masikio, kutoboa pua, kujibleach nywele na issues zingine kama hizo.
Ehe. Toboa pua. Yeah.
So of course mashabiki wa Bongo Flava wako wengi mtaani na wana la kusema leo kwenye Cheche. Of course wamepewa nafasi hiyo kupitia E-News ya EastAfricaTV na Coca-Cola.
Wanaovaa nguo ambazo kwa mfano msanii wa kiume unamkuta kavaa nguo imembana, afu cha pili nguo imeshuka sana chini ya makalio. Yaani anapokuwa anavaa vile, msanii kama msanii anakuwa elimishi bali anakuwa anapotosha.
Wanatoboa pua, wanatinda nyusi. Mwanaume kama mwanaume kweli unapaka makeup.
Unapokuwa unavaa nguo mpaka chini ya matako au unavaa suruali chini na kubana kiasi kwamba hata mtu kuvua ni shida, sidhani kama unakuwa unawaelimisha watu zaidi kama unakuwa unapotosha watu.
Jamii haipendi kuvaa vile. Kwa nini wasivae tu vizuri wakapendeza?
Bana, asante sana kwako ambao umeifuatilia E-News ya EastAfricaTV Monday to Friday. That's how we do it, man. It's crazy, of course, tuko powered every time na Coca-Cola. Tunawapa shukrani za kutosha Coca-Cola. Onja msisimuko Coca-Cola, feel fresh, feel amazing and feel on top of the world na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Say, asante sana kwa wewe ambaye umetuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Kama hujafanya hivyo, make sure unafanya hivyo sasa hivi au
That's how we do it, yo. Of course, asante sana kwa kutazama show. Keep it locked right here on EATV. It's E-News, baby.
yeah. Alright, niache hapo mjengoni, ndo ameanza hivyo. Anaitwa Bahati Mwakilili, anapenda kumsalimia dada yake mpendwa Subira Mwakilili aliyepo Tabora, Safi Mwakilili aliyepo Moro Town anawapenda sana, Tusa Mwakilili aliyepo Katavi anawapenda pia wote ambao wanatazama E-News sasa hivi. Huyu mwingine ameweza kusema Mr and Mrs Boniface Shaya wakiwa Mbozi Songwe, halo kwa familia ya Jumatano kokote walipo na marafiki zake wote. Huyu hapa ameweza kusema shikamoo Uncle Sam, bila kumsahau Suzy Maraba, anasema anawapenda sana, tunakupenda pia. Anasema anamsalimia mamake Eda akiwa Ilula pamoja na bibi yake akiwa Kilombero, anawaambia E-News ndo kila kitu. Mwa mwa mwa.
E-News.